Mbio za maisha ni za ajabu sana. Mtafutaji hachoki kutafuta, na aliyepata bado anatafuta kujiongezea kingi zaidi. Na si kuna ule mstari kwenye Biblia unaosema zaeni mwijaze dunia, bado zamu hii ni wewe. Leo na kukutanisha na mwanamke mwenye watoto wengi zaidi Afrika Mashariki, akijaliwa kuzaa mapacha tofauti tofauti na kutimiza watoto 42. Mariam Nabatanzi akiwa na umri wa miaka 13 pekee ndipo alipojaliwa pacha wake wa kwanza, na wakati anafikisha umri wa miaka 36 tayari Mariam alikuwa amejifungua watoto wengine 42 ambao inambidi awalee peke yake baada ya mume wake kuitoroka familia hiyo kubwa. Alipotimiza umri wa miaka 43 aliambiwa kuwa ana tatizo la kijenetiki lisilo la kawaida ambalo linamaanisha kwamba aliendelea kuzaa mapacha licha ya kuomba msaada wa madaktari kumsaidia alipokuwa na umri wa miaka 23 pekee, jambo ambalo liligonga mwamba. Mariam ana seti tatu za watoto wanne wanne, seti nne za mapacha watatu watatu na seti sita za mapacha wawili wawili, na amejaliwa kuwa na uwezo wa ajabu wa kuwatunza na kuwalisha watoto wote peke yake bila msaada wa mume wake. Mama huyo mwenye rutuba tele mwilini mwake zaidi ya shamba jipya, akiwa na umri wa miaka 12 tu ndipo alipoolewa na mume wake kutokana na tamaduni za nchini kwao Uganda, ambapo mwanaume yule alikuwa na umri wa miaka 40. Hii kitanzania tunaita ndoa za utotoni, kwani mwanaume huyo alikuwa na tofauti ya miaka 28, yaani ni mkubwa kwake. Mwaka mmoja tu wa ndoa baadaye alijifungua seti yake ya kwanza ya mapacha. Kwa sasa yeye na watoto wake wote hawana budi kuishi katika hali duni ya kutisha katika nyumba nne ndogo zilizotengenezwa kwa matofali ya saruji na paa la bati, huku wakizungukwa na mashamba ya kahawa. Daktari alimwonya mama huyo kwamba asitumie dawa ama njia yoyote ya kudhibiti uzazi kama vile vidonge, vijiti, P2 ama mitishamba, kwa sababu angeweza kusababisha matatizo zaidi kwa kuwa alikuwa na ovari kubwa isivyo kawaida. Kwa hiyo baada ya kuzaa watoto wake wa kwanza aliendelea kushika mimba na watoto waliendelea kuja. Unaweza ukashangaa inawezekanaje hii, lakini kwa familia za Uganda ni kawaida, kwani mara nyingi familia zao huwa ni kubwa, huku wanawake wakiwa na watoto kati ya watano hadi sita kwa wastani. Hii ni miongoni mwa viwango vya juu zaidi vya uzazi barani Afrika, lakini hata kwa viwango hivi familia ya Mariam ni kubwa zaidi nchini Uganda. Akiwa na umri wa miaka 23 tu, Mariam alikuwa na watoto 25 na alimwomba daktari wake amsaidie kuzuia asizae tena, lakini kwa mara nyingine ushauri wa kimatibabu ulikuwa kwamba aendelee kushika mimba kwa sababu idadi ya ovari zake ilikuwa ya juu sana. Mimba ya mwisho ya Mariam miaka 4 iliyopita iliishia kuwa msiba na masikitiko kwake, kwani alipojifungua watoto wake mapacha sita, mmoja wa watoto hao aliaga dunia alipokuwa katika uchungu wa kujifungua. Kisha mume wake ambaye mara nyingi aliondoka kwa majukumu kadhaa kabla ya kurejea akamwacha kabisa, akidai kuwa alimuua mtoto huyo kwa njia ya kishirikina. Lakini pia ni baada ya mimba hii ambapo mama huyu hatimaye alipata msaada wa kimatibabu uliohitaji kumzuia kuendelea kuzaa. Waswahili husema hakuna jambo lisilokuwa na mwisho, isipokuwa tu mwisho huo unaweza kuwa mwema ama mbaya. Daktari Charles Kigundu, daktari wa magonjwa ya wanawake katika hospitali ya Mulago huko Kampala, Uganda, alisema kisa chake ni mwelekeo wa jeni kuwa na uwezo mkubwa wa kuotesha mayai mengi katika mzunguko mmoja, ambayo huongeza kwa kiasi kikubwa uwezekano wa kuzaa mapacha kwa wingi. Mariam alithibitisha kuwa madaktari walichukua hatua kuondoa hatari ya kupata ujauzito tena. Hakuna cha kumzuia mama huyu aliyejitolea kuyafanya yote awezayo kuwaruzuku watoto wake. Anafanya kazi ya kusuka nywele, mpambaji wa kumbi za starehe, Na hukusanya na kuuza vyuma chakavu. Mariam pia hutengeneza pombe ya kienyeji ili kuuza na kutengeneza dawa za mitishamba ambazo humpa kipato malkia huyu, lakini pesa hiyo yote humsaidia kulisha watoto wake na pia huwalipia ada. Mtoto wake mmoja Ivan Kibuka alilazimika kuacha shule ili kumsaidia mama yake kuilea familia yao. Huyu ndio mama malkia wa nguvu katika siku ya hii leo, anaitwa Mariam Nabatanzi, mama mwenye watoto 42 kutoka kule nchini Uganda. Langu jina ni Mohammed Bin Yusuph. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili upate makala zingine kali za kufunza na zenye manufaa kwako. Asante na kwa heri kwa sasa. Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687 729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.